Bwana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena kwenye Kisoka Sofa. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Hatimaye mnyama ameendeleza pale pale alikoishia. Mnyama anaendelea kuwafundisha namna ambavyo ligi ya mabingwa ama mashindano ya CAF yanavyochezwa. Matokeo mazuri, matokeo rafiki kwa upande wake yanafanya yeye aje kuimalizia shughuli Benjamin Mkapa kutinga kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukupe zile small small details baada ya kushuhudia dakika 90 za jasho na damu kweli kweli. Lakini kabla sijazungumza chochote na Steven mwana wa Mapunda, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm, mm, mm.
Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu pia, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri bro?
Ah, mi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki.
Ah, kabisa kabisa, na hiki ambacho kimefanywa na Simba hali inakuwa nzuri kwelikweli.
Yes.
Eh, ah,
Mnyama bwana anaendelea kufanya tuone mashindano ya CAF ni rahisi, lakini pia anatuonyesha kwamba mashindano ya CAF sio kwa kila mtu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Mengi tunayazungumza kabla ya mechi kwamba unajua mnyama ana mapungufu 1 2 3, unanipata uzuri eh?
Mm, mm, ah. Anawakosa wachezaji wengi, sijui kocha imekuwaje, huo sijui Matola kafanya nini na meneja wa timu, mambo yanakuwa mengi kweli kweli, lakini wale ikifika wakati wa miguu kuzungumza, miguu yao inazungumza zaidi, ina percentage kubwa sana ya kuongea kuliko ndimi zao.
Unanipata eh? Yes. Okay. Ndio.
Ndio maana watu wa kule Morogoro wakasema usinene.
Usinene ukamala. Unanipata vizuri eh?
Eh, kabisa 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 kabisa.
Usizungumze ukamaliza maneno. Hii si sawa sawa. Mapunda Steven, Simba kabla hujatazama matokeo haya rafiki kwa upande wao, matokeo mazuri, nataka tutazame Simba huwa anafanikiwa wapi kwenye michezo ya kimataifa, hii hali ya kwamba anazungumzwa kwamba hana kikosi bora kwa sasa, lakini yeye anaendelea kuonyesha ubora kwenye uwanja. Nyinyi mnasema hana kikosi bora kwenye midomo, yeye anaonyesha uwanjani.
Mm, mm.
Nini hasa ambacho kinampa nguvu na kinamfanya Simba endelee kuwa bora kwenye mashindano ya kimataifa?
Rejea mwaka 2003 Simba Sports Club ikiwa golini ikiwa na Juma Kaseja, Suleiman Matola akiwa ndani ya kikosi, kulikuwa na kina Saidi Swedi, wakina Shomari Kapombe wakiwa vijana wadogo kwelikweli.
Okay. Ndio. Okay.
Hawa watu bwana walikwenda kuwatoa Zamalek wakiwa mabingwa watetezi kule kule jijini Cairo waliwatoa.
Yeah.
Na kwa nini nimejaribu kuikumbuka historia hii? Kwa sababu nimemtaja mtu anaitwa Suleiman Matola kwamba naye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao wana ile haiba ya kuweza kupambania timu, na pia mpaka sasa tunaiona yupo ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Yeah.
Matola amecheza ndani ya Simba akiwa kama mchezaji kiongozi, lakini pia baada ya kumaliza amekwenda kufundisha Lipuli, amekwenda Polisi, lakini baadaye akarudishwa tena ndani ya Simba Sports Club akiwa kama kocha msaidizi, na ameweza kupata faida kwelikweli.
Okay. Kocha msaidizi.
Wakina Gomez wamefanya naye kazi, wakina Benchikha, wakina Robertinho, wamepita wengi kabisa pale, wakina Juma Mgunda, wote wamefanya naye kazi, wanaondoka wanamwacha, wakina Patrick James wanaondoka wanamwacha. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye amekuwa na rhythm ya timu kwa muda mrefu kwelikweli, lakini yeye pia wakati mwingine anapokuwa amekaa kwenye chemba yake na Shomari Kapombe, naamini huwa wakati mwingine wakizungumza huwa wanafanya flashback, bwana, hebu mdogo wangu, hebu kumbuka nyakati fulani zilikuwaje, hebu jaribu kuwaambia wadogo zako basi wafanye kitu fulani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta morali, inarudisha nani hali ya kupambana katika timu.
Yeah.
Mi nafikiri Suleiman Matola aimbwi sana katika eneo la kiufundi, lakini mi naamini kimataifa amekuwa ni sababu, kwa sababu ukimwangalia toka akiwa kijana mdogo akiwa anaitumikia Simba, naye pia alikuwa sehemu ya kwanza kuonyesha ramani ya Simba kufanya vyema kimataifa.
Okay. Kufanya vyema kimataifa kabisa.
Kwa hiyo hii nafikiri imekuwa ni silaha kubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club, na pia historia pia ya Simba kwenye kufanya vyema katika michuano hii imekuwa ikitengeneza fear kwa kila mpinzani ambaye anakuja mbele, kwa sababu Huwa kuna kuwaga na football analysis kabla ya kuelekea katika mechi husika.
Okay.
Mpinzani yoyote akikaa anaanza kusoma historical background ya timu kwamba hii timu katika michuano hii imeweza kufanya nini, imeweza kusogea wapi, imefanya jambo gani kubwa zaidi, na huwa ikifika kwenye hatua kama hizi huwa inakuwaje.
Ndio. Ndio.
Yani unakuta timu sasa inakuwa ina detail nyingi kuhusiana na Simba Sports Club. Kwa hiyo details zile ambazo wanazikusanya zinakuwa nyingi zaidi za kuonekana kwamba Simba ni tishio, nyingi zaidi kuonekana kwamba Simba katika hatua hizi anaga utani wowote. Kwa hiyo unakuta timu inakuja ikiwa na tahadhari ya hali ya juu, ambapo wakati wakiwa wanacheza kwa tahadhari ya hali ya juu, Simba wanajiamini kwamba sisi sasa hivi tumekuwa timu namba moja, timu ya kwanza katika mechi hii, basi tuweze kutumia nafasi ambazo tunazipata kuhakikisha kuwa tunaweza tukasonga mbele.
Yeah.
Mtu unaweza ukashangaa kwamba ukirejea hata misimu ile ambayo anamuondoa Ahli Tripoli ya kule Libya, ambapo ukiangalia ugenini alipata suluhu ya kuto kufungana kabisa, na watu wakasema kabisa kwamba Simba sasa hapo tena ndo kuishne ya, lakini ukiangalia Tripoli walipokaa kuanza kuisoma Simba inafanyaje uwanja Benjamin Mkapa inakuwaje, walivyokuja waliweza kuwatangulia Simba, lakini Simba walisawazisha na kuondoka na ushindi mnono.
Yeah. Kufungana. Baba Jeni bye bye. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri sababu ambayo inafanya Simba ifanye vizuri zaidi ni kulingana na kile ambacho tayari wao wameshakifanya.
Okay.
Kwa hiyo historia yao wao wenyewe imekuwa ni picha ya kutisha kwa mpinzani.
Okay.
Ondoa neno Simba, ondoa mnyama mkali, ondoa hana mpinzani, ondoa neno ubaya ubwela.
Ndio.
Wewe hapo cha kuchukua tu ni kwamba Simba imejiwekea mizizi mizito katika michuano ya kimataifa, na mizizi hii imekuwa tishio kwa kila mpinzani ambaye anakuja kukutana na Simba Sports Club.
Yes.
Kwa hata kilichotokea leo hii mimi kwangu hakijakuwa surprised, kwa sababu ni matokeo ambayo tumezoea kuyaona kwa Simba wakiwa wanacheza kwa mipango mikubwa zaidi wanapokuwa away, wanaanza kwa mipango mikubwa zaidi wanapokuwa nyumbani, kwa sababu wanajua kwamba ili niweze kwenda hatua inayofuata basi nina fursa ya kufanya away na kufanya nyumbani, na ndio maana unaona matokeo yamekuwa rafiki zaidi kwa upande wa Simba Sports Club ukilinganisha na Nsingizini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba akiwa anakwenda katika hatua inayofuata, lakini pia tunatambua kwamba Simba kwa sasa kwenye African Club CAF Club Ranking ni namba 5.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini anapokwenda hatua ya makundi anaongeza point, na makundi ambayo anakwenda Simba, tuwakumbushe tu watazamaji wako, makundi anakwenda Simba sio makundi ya Champions, sio makundi ya Confederation, ni makundi Champions League.
Makundi ya Champions League.
Kwa hiyo ina maana pointi zake zinakuwa zimesogea zaidi.
Yeah.
Msimu uliokwisha alikusanya point lakini akiwa kwenye shirikisho. Sasa hivi anakwenda kukusanya point akiwa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba Sports Club wanakwenda kufanya kitu ambacho klabu nyingi zitakaa kwa Tanzania, ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa CECAFA, utakaa na peni na karatasi, wataanza kunote down each and everything.
Yeah. Ndio. Bana we, Mapunda Steven huyo umepata kumsikia namna ambavyo anaendelea kuizungumza kwa mazuri na mapana kweli kweli klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata matokeo rafiki ambayo yanaipa nguvu Simba kuja kumalizia shughuli Benjamin Mkapa. Tunaendelea kudunda dunda hapa na kuizungumza Simba. Nikukumbushe tu ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana haikucheza Benjamin Mkapa. Simba imepata matokeo rafiki, matokeo mazuri yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, ikiwa nje ya ardhi ya Tanzania. Na hapa ndipo tunauona ukubwa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndani na nje ya ardhi ya Tanzania. Tugeukie sasa Steven Mapunda kwenye mchezo wenyewe.
Ndio.
Ya dakika zote zile 90, unafikiri ulikuwa ni mchezo wa aina gani na mchezo huu taswira gani kwenye mchezo wa marejeano, kwa maana ya mchezo ambao utafuata kwenye ardhi ya Tanzania?
Ni mchezo ambayo tulitegemea kuiona Simba ikiwa timu ya kwanza, alafu pia Nsingizini wakisubiri kuweza kufanya reaction baada ya wale kureact.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokiona ni kwamba Simba walikuwa wameandaa mazingira mazuri, kwa sababu unajua unapoingia kwenye kupambana ulingoni, unaweza ukajikuta bondia, unajikuta kwamba mkono wangu wa kushoto labda bega langu la kushoto lina maumivu.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ngumi yangu ya kushoto haitakuwa na nguvu zaidi, ila ngumi yangu ya kulia ndio itakuwa ina nguvu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana mbali ya kwamba mkono wako wa kushoto utautumia katika kunani mpinzani, lakini pia utatumia katika kuulinda zaidi ili usije ukatoneshwa.
Yeah.
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Simba wameweza kukionyesha Kuna maeneo ambayo tunaona kuna wachezaji muhimu walikuwa wanawakosa, lakini licha ya hivyo wao walikubali kucheza mara tatu zaidi ya mpinzani. Kwa hiyo kwenye kukimbia zile dakika 90, mimi naamini Simba wameweza kukimbia dakika hata 150, 160 kutokana na kwamba walikuwa wanajiona kwamba kuna maeneo ambayo walikuwa na mapungufu zaidi.
Sawa.
Na hilo ndilo ambalo limeweza kuwasaidia. Lakini pia kitu kingine, Nsingizini wao walikuwa wame overreact kulingana na kwamba ukubwa wa Simba ulivyokuwa. Wao waliokuja waka overreact kwa maana ya kwamba wakafika kipindi mpaka wakawa wame panic. Na ile panic ilikuwa ni faida zaidi kwa upande wa Simba Sports Club kuhakikisha kwamba namna gani tunaweza tukafuzu kwenda hatua nyingine. Unajua zamani ilikuwa mtu unakuwa unaona timu yangu ni bora zaidi katika hatua hizi, unapomfunga mtu goli 6, goli 7, lakini tukawa tunajiuliza kipindi ambacho Simba Yanga zinashinda goli 6, goli 7 katika hatua hizi, tukiangalia timu kubwa kama Al Ahly, tukiangalia Mamelodi, tukiangalia Esperance de Tunis, unakuta ikashinda 2-1, amefuzu ameenda hatua inayofuata. 1-0 amefuzu ameenda hatua inayofuata. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sasa ishakuwa ni sehemu ya watu kuanza kujifunza kwamba namna gani timu kubwa zinacheza, namna gani timu kubwa zinaweza kupambana.
Zinacheza, Okay.
Na hili jambo tumelishuhudia miaka kadhaa, hata enzi za kina Juma Abdul, Jafari Mnyamani wakiwa wanacheza. Ulikuwa unaona timu za kaskazini zikija Benjamin Mkapa, unakuta timu zetu zikiposesi mpira kwa kiwango kikubwa zaidi, na kama zikiruhusu kufungwa basi ni goli moja, au unakuta timu yetu kabisa imeweza kupata goli moja pekee ambalo unaona kabisa kwamba hapa tukienda away mambo yanakuwa mazuri, lakini unapokwenda away unakuta mambo yanakwenda kupinduka. Kama unakumbuka kipindi cha MC Alger alishakujaga Benjamin Mkapa akawa amecheza na kina Thabani Kiskala Kamusoko, enzi ya kina Juma Abdul, Jafari Mnyamani, kina Niyonzima Haruna wakiwa pale Benjamin Mkapa. Kamusoko alifunga goli pekee. Watu wote waliamini kwamba Yanga anakwenda hatua inayofuata kwa sababu kwa Mkapa akapata matokeo. Nini kilichokuja kutoka walipokwenda nchini Algeria? Walipoteza kwa bao 4-0. Hii ndio namna timu kubwa inavyocheza popote pale, ikiwa away, ikiwa nyumbani. Kwa hiyo Simba wanaanza kutoa ile taswira halisi ya timu kubwa inavyocheza katika tournament za knockout kama hizi, kwamba namna gani wanaweza kuzicheza. Mimi nafikiri kujifunza kwa mtu ambaye amefanikiwa si kosa, ni jambo jema kabisa.
Ni jambo jema, ni jambo zuri kabisa.
Hii pia nafikiri ni sehemu sasa ya watu kukubali kwamba katika anga za kimataifa Simba Sports Club imetengeneza uwanda mpana zaidi, na katika hilo lazima wakubali kuchukua peni na karatasi waweze kuandika wa take note, wa take note kwamba katika hili kwa kweli tunahitaji tuweze ku take note kwamba Simba ameweza kufanikiwa kwenye eneo hili na Simba amekuwa ubao bora zaidi wa kuweza kujifunza kwa timu za ukanda huu wa CECAFA ambao unaongozwa na Rais Wallace Karia, ambao unaona kabisa kwamba kwa hapa lazima tuweze ku take note na kujifunza.
Kujifunza kwa mnyama.
Na pia ukiangalia uongozi wa Simba Sports Club, mengi yanakuwa yanazungumzwa, mengi yanasemwa, huyu hajieleweki pale, lakini inapokuja swala la kuweza kucheza kiwanjani, swala la kimataifa, yanasahaulika mambo yote. Linapokuja hapa unarudia ule kale ka wimbo tu ka Alikiba kanakurudia kichwani kwa mbali kakiwa kanasema sio leo toka zamani mnyama hana mpinzani.
Toka zamani mnyama hana mpinzani.
Yaani sio leo toka kwa kale kawimbo katakurudia zaidi zaidi.
Zamani.
Kwa hiyo ina maana mimi nafikiri kwamba katika hili Simba wanatakiwa waweze kupongezwa, waweze pia kuchukuliwa kama ni watu ambao wanakuwa icon kwa taifa letu, kwa soka la Afrika Mashariki na Kati, lakini pia waweze kuwa sehemu ya kuwa ubao wa timu zingine.
Kwa dakika chache sana Steven Mapunda, baada ya kutazama dakika 90 zilikuwaje, tumalizie tu, unafikiri nani man of the match kwa upande wako, mchezaji ambaye ameibuka kuwa nyota namna ambavyo Simba leo ilivyoingia uwanjani na kucheza kwenye dakika zote 90?
Mbali ya kazi njema ambayo ilifanywa na Elie Mpanzu, mbali ya kazi njema ilifanywa na mchezaji kiongozi Shomari Kapombe. Mbali ya haya yote, kwa sababu hawa kwa sasa ndo wamekuwa ndio kioo cha timu. Ukiangalia Simba, yani ukitaja tu neno Simba Sports Club, image inayokujia kichwani itakujia sura ya Elie Mpanzu, itakujia sura ya Shomari Kapombe. Elie Mpanzu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye sasa hivi ndio X factor katika kikosi cha Simba.
Pia ukimuunganisha na Jean Charles Ahoua, lakini pia unapokuja sura inapokujia upande wa Shomari Kapombe, yeye ni mchezaji senior ambaye ana experience kubwa, amecheza Simba toka akiwa anacheza center back, toka akiwa anacheza midfield, akatoka akaenda Ufaransa, amerudi, ameenda Azam, ameingia Simba Sports Club, mafanikio yote ya Simba yeye akiwa miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika acceleration ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mbali ya hao wote, mimi narejea kwa meneja wa timu Dimitar Pantev.
Pantev
Ameingia kwenye kikosi cha Simba na ameongeza kitu, lakini pia hii ni mechi yake ya tatu toka afike Simba, lakini ni mechi yake ya kwanza kiushindani, kwa maana kwamba mechi ya kimataifa.
ameongeza kitu. Yes.
Tumeona ile pira la Gaborone ambalo alikuwa anacheza, tumeliona Simba akilicheza, lakini Gaborone alikuwa anafeli nini? Kuna wachezaji ambao walikuwa wanawakosa ambao kwa sasa Pantev amekuja kuwapata ndani ya Simba Sports Club. Mimi man of the match na mrejea Dimitar Pantev kwa kile ambacho ameweza kukiapproach, ingawaje katika makaratasi anasomeka Solomon Matola kwamba ni kocha, lakini kwa kipindi hiki program zote naamini zilikuwa ziko chini ya Dimitar Pantev.
Wewe, hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunatamatisha hapa. Kongole kwao, tusubiri marejeano itakuwaje. Benjamin Mkapa, jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, amezungumza mengi na mazuri Garincha hapo, lakini nikwambie tu ya kwamba baada ya Steven Mapunda Garincha kuzungumza, tumefika mwisho. Simba kongole sana.